Guys, it's so bad. Mimi sikuwa natarajia kupata hizi news asubuhi. Mi ghafla bin vu nimetumiwa information nikashindwa sasa tutaanzia wapi. It is so bad. Millicent Chebet is not in a good place. Sahii amepelekwa theater na unaweza angalia uone ako na drip mkononi. Unaweza angalia hata yeye for sure ujiambie tu kaa bwanadamu jamani, hako mahali pazuri. You know, CHEBBY alinyoa nywele juzi, watu wakaanza kumtroll online, hawakuwa wanajua ni nini inaendelea. Lakini guess what? Before we end this particular video, we are going to have that particular conversation ambao watu wengi hawataki kuhave. It is between me and you and neither Milly CHEBBY, but itawafungua macho. Watu hutoka mbali. It is quite a sad story kuona yale CHEBBY anapitia chini ya tent ama nyuma ya tent jamani. It's so hard.
And not because ati I want you to now start being negative. I always say, in a world where you cannot even say anything positive, please,
Nyamaza.
si lazima ukuwe na opinion ya kila kitu. Aki, si lazima. Si lazima.
But before that, wadau, this is EMK, yani EVE MEDIA KENYA, kituo namba moja kinachokuletea habari any day. So ladies and gentlemen, kuna information ambayo tumeweza kupata asubuhi ya leo. Ni information ambayo sio ya kawaida. Yaani ukipata tu celebrity asha post kitu kama hivi, unajua jamani, it's that particular moment ambao Millicent Chebet needs prayers. Hii si ile moment ati wanga mnaingia mnasema hey, hata sijui inakaaje. Wengine wanasema ni content. Jamani, kwani content wanga inafanyiwa hospitali kwenu jamani? Au hatuelewi? Nataka msikize hapa na msikize kwa makini jamani. Milly CHEBBY is going through a lot. Millicent Chebet is going through a lot. Nataka niwachezee video ambayo imekuwa ikitrend sana for the better part of the day, ambayo nyinyi naiangalia hapa. This is what Terence Creative aliandika asubuhi na mapema. We thank God at all times how our holiday has turned into a hospital visit to an emergency surgery. Keep praying for my wife at Milly CHEBBY. I love you. I love theater but not of this kind. Okay. Maybe Terence naye ameandika venye tu anataka. Ameandika, Terence amesema anapendanga theater lakini si theater ya hospitali. Nataka kuwaelezea venye hii video ambayo hamukuonyeshwa. Kuna video yenye mmeona nyinyi na kuna video ambayo hamukuonyeshwa. Mimi siwezi waonyesha lakini naweza waelezea. Tukubaliane hapo kwanza.
Bye, Chebet.
Kwa hii video ambayo nimetumiwa na mtu from a close source, inaonyeshana Millicent Chebet akiwa kwa wheelchair. Kwa hiyo wheelchair kumeandikwa jina theater, alafu kuna damu nyingi sana on the floor. Yaani hapo kwa tiles kuna damu nyingi sana. Millicent Chebet amevalia hiyo kakofia kuingia theater, alafu she is not in the right condition, ni kama amezirai. So huwezi, yani kuna kuanga na ile situation ni kama mtu ako ona ni kama amezirai, you know, wakati unapelekwa kwenda kupelekwa theater. Sasa swali yangu ni je, Millicent Chebet amepelekwa theater kufanya nini? But before the end of this particular video utakuwa ukijua what is happening with Millicent Chebet. Mambo sio vile nyinyi mlikuwa mnaitarajia. Mambo huanga inaenda ina change jamani. Mambo sio mazuri. God.
It may take around 1 to 1.5 hours. Then we'll be in the recovery for another maybe 30 minutes. So estimated time.
Alafu kuna video ingine inaonyeshana Millicent Chebet akilia sana. Machozi inamtoka, hatujui ni nini kinaendelea jamani. What is happening? Everyone is just asking the same same question.
Wakati Millicent Chebet alipost video amenyoa, alikuwa amenyoa nywele yote saa hii, si kama venye alikuwa ananyoa anabakisha kadogo. She was so cute na akapost hiyo picha, watu wakaijudge, wakaijudge sana. Should I read the comments saa hii? Ah. Ile time huanga tunasoma comments ni huko huko nyuma. Jamani. Saa hii goja kwanza tuangalie this situation. It's not okay jamani. Nataka kuambia hivi, there is some of the things that have been happening on Millicent Chebet. Ikifika ni kwa afya yake. Nataka niwarudishe kabisa nyuma. Wacha my editor arudishe nyuma. That's it my guys. Kuna mambo fulani hamjuangi, but mi nataka kuwafichulia saa hii. Sikiza. Kuna wakati maisha hutupa ishara, ishara ambazo hatuelewi mara moja. Huonekana kama vitu ndogo, mtu kunyoa nywele zote ghafla sio jambo la kawaida jamani. Mtu kupotea mitandaoni kimya kimya kama jinsi ambavyo Millicent Chebet alipotea YouTube sio jambo la kawaida. Mtu kuingia hospitali akiwa amechoka, akiwa kwenye kiti cha magurudumu yani wheelchair, akiwa na drip mkononi, damu ikiwa imejaa sakafuni, sio jambo la kawaida. It is that scary moment. Kwa wale ambao wamekuwa wakifuatilia maisha ya Millicent Chebet kwa muda, ama mchekeshaji Terence Creative mpenzi wake, mtaelewa kuwa Chebii sio mwanamke wa kawaida. Amejenga jina lake kwa nguvu, kwa mapenzi, na kwa kweli wiki kaa mbili tatu hivi mambo hayajakuwa sawa, lakini watu wengi hawajakuwa wakinote hivyo. Wiki iliyopita Chebii alionekana kwenye mitandao ya kijamii amenyoa nywele bila maelezo, bila context. Alipost tu hiyo picha tu hivyo ghafla bin vu, na si kwamba alikuwa amependeza kwa style, hapana, si ati kuna kitu ambacho alikuwa anataka kuspread. There's something that is happening on her life. Na leo Terence ameweza kututumia video ambayo imeonyesha Chebii akiwa hospitali akiwa mnyonge. Watu wakajiuliza, na hii damu yote iko kwa sakafu, kwani nini mbaya na Chebii? Nataka kuwarudisha miaka 7 nyuma, miaka 7, wakati mtoto wake Millicent Chebet alikuwa anazaliwa. Mtoto mzuri. But I want to say this. Millicent Chebet kupata huu ujauzito wa mtoto wake ilikuwa safari ngumu, safari nzito, safari isiyo ya kawaida. Ilikuwa na complications left, right and center. Sijui kama mshasikia Terence akiaddress this particular situation. Ngoja niwachezee video moja tu, alafu mtaweza kuisikia. Sikiza kwa makini. Ladies and gentlemen, I think it is here.
Eh, manze ulitapika.
Man, I remember.
Ulitapika. And I was like,
Manze, thanks for being there. Manze, I would vomit and he follows me to the washroom.
yeah.
Ananipapasa mgongo, ananiambia sorry babe, sorry babe. Mbona unafanyangi hivyo siku hizi? Fanya tena.
Nonsense, ulishakoma.
Fanya tena.
Hauna mimba.
Wadau, kama kuna kitu inasumbua watu kwenye comment section, najiuliza, na hii message ambayo Millicent Chebet alikuwa anashinda akituambia I'm going to do this particular type of a surgery, nitaenda, nitaenda, nitaenda. Amekuwa akisema hivi kwa muda. Wacha niwaangalilie mahali. This is 13th October 2022. Mpasho News. Terence Creative wife Millicent Chebet has revealed plans to undergo a cosmetic procedure to reduce on her weight. Hiyo ni 2022. Sahii tuko 2025. Maybe kuna pahali ilifikia kamshahara ikakwama, hii procedure ikakosa maybe kuhappen. So nataka tuangalie watu kwa comment section at that particular moment walisema aje. Unajua watu ni wale tu.
Kuna wenye wataongea mabaya, kuna wengine wataongea poa. Watu hukuanga tu tofauti. Sala Natale anasema Olusegun Obasanjo's wife died while doing this. Think twice. Try diet and try stress too. Stress works wonder. Aki nyinyi watu mnakuanga wajinga nyinyi. Nyinyi mnakuanga wajinga sa ai jamani. Sasa hiyo ni kuambia mtu aje. Hata ukitaka kukonda kuwa tu na stress. Hii itakusaidia ku lose this particular kind of a weight. Si mimi nilisema ni Sala na Ntale. Jamani. Si mnakuanga na jokes huku nje. Hizi ni jokes ambazo mi nasemanga zikae kando, na hizo jokes zako weka kando, because ni jokes ambazo hazimakingi sense wakati watu wako serious, wakati watu wanafanya mambo serious huku nje. Lois Ligale Musyoki naye akasema hivi, she should just start by a meal portion reduction even by half, or spread meals through the day, reducing towards evening. By the way guys, do you know that Millicent Chebet has been this particular girl with a very big bum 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 kuanzia kitambo, si ati ilianzia juzi. Sijui ushaona sisters wake jamani? Utaniambia this is genetic, my guy. Utaniambia this is genetic. Losing weight is not as difficult to call for surgeries, which are life-threatening. Okay. Jackie Kazo amesema thick thighs saves life. Ameenda surgery kufanya. Okay. According to the majority, mnadhania Millicent Chebet alienda kufanyiwa surgery because of her weight, because blah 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 blah. Hata hamtaki niwapatie udaku venye kuli happen. I think hapo ndipo tutaelekea sasa. But before that, wacha tuangalie hizi post. You know, at that particular moment unakuanga very curious. Unajiuliza, nini imefanyikia huyu baby girl? Kwani baby girl amefanya nini? Lazima utafute hii udaku. Left, right and center. Lazima upige simu kadhaa. Ulize jamani, what is happening? Alafu wacha niwaambie kitu ingine. Wakati celebrity anapost kitu fulani, usidhanie inafanyika hapo hapo, isipokuwa ni emergency. Even those emergency are delayed. You know, wakati unasikianga president fulani amekufa, either ikuwe ni accident ya ndege ndio huanga wanaripoti immediately. But si kaa ni you know, like this story of Jomo Kenyatta. Jomo Kenyatta alikufanga akiwa choo, but walikaanga 2 days ili wapatiane, wa release information ati mzee amekufa. So the day ambao mnaambiango in 1978, hiyo siku mnawekeango hapo, hii siku ndio alikufanga. Wakati mnawekeango tu hapo unaambiwa this is the day yenye mzee Jomo Kenyatta alikufa. Wewe jua hiyo siku si hiyo siku alikufa jamani, alikuwa amekufia siku kadhaa na alikufia kwa choo. Hiyo ni nawapatia ka secret. You know the good thing about EMK, yani EVE Media Kenya, huanga siwafichi na kuanga na information nyingi jamani. Ai! Wacha nene na mimi jamani. I know a lot of things. Alafu saa, you know the funny thing, vitu zenye huanga zinamata hizo sijuangi, lakini the information on this particular industry, be it politics, be it entertainment, be it about individuals, yani I know a lot. Najua scandals nyingi zimefanyika huku. Na juu tumeanza this particular journey, nitakuwa tu nikiwapatia moja after the other, one after the other. So wakati Terence amepost hii wheelchair, akatuonyesha situation ambayo Milly CHEBBY yako, Terence mwenyewe anajua Chebet hajaenda hiyo surgery leo, alienda Ahoel. Chebet alikuwa na recover. Ni kama on this particular, wacha nitumie example ya hii familia ya watu wa Yesu. Huh?
Mnajuanga hii familia ya watu wa Yesu, wengine wanamuita Judas Iscariot the family. Mnaweza ita venye wenyewe mnatakanga, ni nyinyi huanga mnaita hivyo, si mimi. Mimi hata sijawahi waita hivyo. Eh? Mimi nawaitanga waheshimiwa wa Yesu. So wa Yesu the other day waliweza kutupostia vlog jinsi ambavyo walikuwa wamepelekwa labor room. Wakatupostia jinsi ambavyo walikuwa wanapata mtoto. It was raw and uncut. Alafu wakabra part fulani. Unakumbuka ile part walikuwa na ai, si niwachezee hiyo video mujue ni nani tunaongelea. Singekuwa at least poa mukisikia hizo nduru za pale. Ahai! Nataka kupopoa. Wewe. Haiko ifikia hapo by the way. Eric Jakadero Mbom anasema you are amazing just the way you are. Kindly don't succumb to pressure and haters. Be like Nyasembo, Sandra Ndacha. Hey, jamani. Na wangu mnamuonea big machine. Najua Sandra tunamuitanga the big machine. Najiitanga the big machine gun. Hatari. Hakuna mtu anakuanga na confidence iko huku juu kama Sandra Dacha. Hey, jamani. That lady is fire and also the lady is such a vibe. Halafu hatujaongea jinsi ambavyo Sandra anakuanga very good thespian. You know we have a lot of thespians in the country, but hey, Sandra, the way she acts, it is magical. Oh my God. It is magical. Sandra. Hey, Nyasembo. Nyal Nyasembo. Ah, ngoja niwaekee hiyo video ya nani? Ya ile familia tulikuwa tunataka kudakua dakua. Majuzi wanatuwekea video wakienda theater. Hiyo ni tabia gani jamani? Hiyo ni kitu ambayo haikunifurahisha. You know, we should have some privacy saa zingine. We should have some privacy jamani. And don't be too personal on this. Na hii si mara ya kwanza. Oja.
Hi fam.
Okay, unajua mshajua ni nani tunaongea.
Hi and praise Jesus.
Ah.
I hope you said, hoping you're doing well.
Well, I know if you're watching this, it means you're very, very special to us.
You guys have been there through our happy moments, our sad moments, every special moment you have been there for us, and that is why we
That's it. Amebakisha tu kuact porno. Haki ya nani? What is this? Nao ndio Wakristo tumetegemea jamani.
Oh, you're so strong. Oh my God. Oh, thank you, Jesus. Wow.
Mimi akini nitacheka nilie machozi jamani. Saa hii ni gani? Yaani uko na kamera ati uko, and this is a labor room. Uko na kamera uko ati zoom. Ay. And this is not the first time. There is another. Wacha niwaekee wadau. I think hii ndio huanga inawalipia bills.
Wow. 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 Wow.
Ngoja niwaekee. Hey, hiyo imeni nice. Ngoja wadau niwaekee ingine. I think the other one, it was one of the most popular video tushaiangalia. Hey. Ai jamani. Sasa hizi ni vitu za kutuwekea kwenye mtandao wa kijamii. Alafu utasikia hey. Hata wanakuwa na mchezo sana. What is that? Kuna ingine tena. Hey.
Come with us to the delivery room. And you know those are the most popular videos we have them in their YouTube channel. Apart from music, wakati walipata mtoto wao wa kwanza ikatrend, that is 5 years ago, ikapata 1.6. Ingine wakafanya 2 years down the line, ikatrend. Ay. Yaani hizo ndizo video za kwao ambazo zimetrend sana.
Hi, baby.
Hii story ni interesting. Hawa watawekea siku moja wakitwangana tantentoro. Wakisema shantoro baba. Shantoro baba. Wadau, hatuko tumekuja kuongelea hii familia. Sijui hata tulikuwa kwa story gani tukaingia kwa hii familia jamani. Okay. Turudi back to the start, nitakumbuka ni wapi tulikuwa. So, kuna watu hapa wanasema Milly CHEBBY ameundergo surgery to lose weight, which is not a good idea. Okay, najiuliza wewe ni Mungu. So, wadau, nilikuwa mwambia hivi, nimekumbuka mahali tulikuwa. Wakati unaona celebrity ana post video, wewe jua hiyo kitu haijafanyika leo. Jua ilifanyika 2 weeks ago, 3 weeks. Jua hata maybe nani anapona. Maybe hiyo surgery ya Chebet ilifanyika 3 weeks ago. You never know. But that's how the truth is. Celebrities kitu inafanyikanga leo, anarekodi kila kitu. Akishaenda nyumbani akapona, ndio anawekelea video. Sa majuzi niliona, wacha tutaje hiyo familia. Niliona majuzi mkiingilia wa Jesus family, sijui hajanyonyesha mtoto, sijui bla bla bla, sijui kumeenda aje. Mi nilipatana na hii drama pale, ilikuwanga TikTok I think so. Ambapo Miliche, nani? Wa Yesu. Huyu mtu wa Yesu alikuwa analia sijui mtoto wao haja add weight, sijui wakaanza kuchongolewa. Sasa wacha niwaambie, hiyo ni kitu ilifanyika hapo awali.
So guys, as I enjoy my holiday right here, my Easter holiday.
Don't forget mommy's head. She's bald.
What do you feel that I shaved?
Bad.
Bad. And how do I look? Mommy, I look good.
Beautiful.
You told me I look good, mommy.
No, no. It looks funny. But good.
Thank you.
Thank you.
Funny but good.
Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you. But generally, how do I look?
You look fine.
How do I look, guys?
You look fine.
How do I look, baby?
You look good.
I look good.
I said watu wenye mko na.
Acha niwaambie hivi, usiwahi kubali kunyoa na huna haga. Utakaa vibaya jamani. You know, tule tudem tunatoshananga kaa kijiti. Alafu anyoe nywele yote kama mtu fulani. Sikuwa nataka kumtaja because that lady is going through hell. Ningemtaja naye ameisha kaa 1GB jamani. Yaani anafikia place najiuliza, si hata naweza kata side moja ya hii manini mashavu yangu nigaie huyu. Kuna huyo dem, jamani. She is going through hell. By the way, tuache pressure mingi ya social media huku nje. Tuache pressure. Hey! Huyo dem nakwambia amekapitia. You know huyo dem alikuwanga mnonono kiasi hata ako na haga. Saa hii inakaa kaa upepo ikiweza kuja inaweza beba huyo dem. Nimwangalia hivi nikamsikia huruma. Wadau, ngoja niwatafutie hiyo video nilikuwa nataka kuwatafutia. Ya ile familia ya complainer. Yaani kakitu kadogo ushaanza kulia jamani. Ati mtoto haja add weight unaanza kulia. Sasa wewe ni nani? He! Wewe ni nani?
Kitu kadogo.
You've really, really tried.
So wadau, kuna anti ya Milly, Milly wa Jesus, anti yake sasa, the aunties. Kuna anti mmoja alikasirishwa na hiyo story ya Milly kwenda kulialia huko internet. Sijui hata hii story imechange kutoka kwa Chebet ikakuja huko kwa Milly, lakini udaku ni udaku tu. So huyo anti anajulikana kama Wanguku Nyandarua Finest. Aliweza kupasha huyu kidosho jamani. Ngoja msikize, lakini aliongea na Kikuyu. I'm sorry for that.
Na mũndũ ũkũnyona na Milly wa Jesus amwĩre atige mũhũngũtũko aikare thĩ arugĩrwo njahĩ kana mũting'oe ahote kũnyua thubu mwana one gĩa kuonga. Ndĩronire akĩrĩra akĩheagwo cookies. Aremwo nĩ kuongithia mwana ũcio amũrehe ndĩmũtanukĩre mĩtahato. Ĩ marigũ ma mĩtahato nĩmo twarerire ciana namo. Ĩ na kwarema ũguo ahũrithie nyondo rũthingo nĩ ikuma iria mwana anyue. Na arimũ ũrĩa
Hey! Wadau, kwenye hajashika hiyo part ya mwisho amesema hivi, akishindwa kunyonyesha mtoto hey! Hey! Huyo anti Wanguku anaongea vibaya jamani. Hey! Nyinyi hamjasikia hiyo part? Hiyo part imeni nice jamani. Hey! Acha nikwambie, internet kunakuwa na wajinga. Ati amemwambia akishindwa kunyonyesha mtoto aweze kuongeza weight, atoe matiti yagongeshe chini, zipasuke, mtoto aone chakula. Very serious but sarcastic as hell. Si mimi nimesema, I'm just a messenger. Mi kazi yangu ni kupass this particular message. Ama aje watu wangu wa TikTok. Hi hi, watu wangu wa TikTok, good morning. This is bad. Huh?
mwĩnaguo. Ũmwĩre thaa ici ndagatũrĩe mũtwe twĩna maũndũ maingĩ mũtwe, maũndũ nĩ maingĩ matarĩ maringithie. Thaa ici tũikarĩte thĩ tũgĩciria ũrĩa tũkũruta ciana kwa ng'ombe tũcitware kwa mbarathi ikuagwo nĩ mbarathi. Ĩ.
Kwenye anashangaa hiyo story ati atatoa watoto kwa ng'ombe apeleke kwa mbuzi. Anajaribu kuongelea story ambayo ilikuwa na trend ya Kikuyu gospel singer ambaye alikuwa anajulikana kama Karangu wa Muraya.
Grand Rising. Watu wa good morning, good morning. Ndio nimeamuka. Na mkumbuke ninauza bodysuit at 5 na 1000.
Okay, hujakuja hapa biashara, ongea haraka.
Milly wa Jesus. Kuja hapa.
Ongea haraka.
Nimekutana na video yako ukilia. Maziwa imepotea. Mtoto ana ya kunyonya. Mtoto atakosa kitu ya kunyonya aje? Ukizurura huku kama kizuru. Eh? Ukizurura zurura huku na zurura huko kila mahali, wewe ni wewe kila mahali, wacha tukuite kila mahali. Eh? Unatuliaga kweli? Si utulie hata miezi 4, 5, 6.
So anazurura sana, maziwa ndio maana inakatika, anakosa kuonekana. So we can definitely see that Milly wa Jesu shida yake ni yeye tu mwenyewe anaweza itatua, ache uzururaji, ache hizi upuzi nyingi kwa mtandao.
Tunanyonya shibe. Sasa unadhania sisi tufanye tulete matiti zetu huko tunyonyeshe, tukunyonyeshe. Eh? Uko na pesa, hiyo ni kitu ya shida. Sasa ukilia huku, si uende hospitali ukanunue nani? Eh? Onya moto gia andũ nyinyi andũ atu.
Aende anunue nana na Cerelac aache upuzi ya kulia kwa mtandao, lakini chenye wewe hujui ni content walikuwa wanaifanya. It was just content, you know? Wanatafutanga tu waka opportunity yenye atalia. Huh?
Milly wa Jesus imetosha sasa. Hmm? Sasa imetosha, si ndio?
Imetosha.
Ishatosha. Yaani Milly wa Jesus, pumzika sasa. Sasa pumzika.
Aache kulialia. Okay. Huyo ni still stubborn anasema hivyo. Si mimi. I'm just a messenger. Just know that. Umesema huyu gadhea aache kulialia upuzi.
Mwanaume mzima. Okay. Hatujafika huko kwa news, breaking news. Wadau. Okay. Sasa turudi huko kwenye tulikuwa tumeanzia. Ni wapi? Huku Nyalasembo. So her friend Jackie Matubia has advised her aende surgery ama aweke ile balloon. By the way, kuna watu walikuwa wameweka hiyo balloon. Mnakumbukanga hiyo moment? Lakini celebrities wanga mnabeba watu upuzi. That balloon ilikuwa inauzwa 500K at that particular moment. I think ilipanda bei ikakuja 800,000. Naongelea shilingi 800,000, shilingi 800,000 to 500,000. That is half a million. Hiyo ndio pesa ilikuwa inatumika ili uweke hiyo balloon ya losing weight. Sasa jamani, unakula mandazi kama mimi na upuzi mingi. Unakula mandazi venye tu unataka, angalia. Alafu sasa unaanza kulialia huko internet, we need to lose weight. Acha niwaambie hivi. It took me, I think, 2 months kuongeza weight kiasi kaa hiki. But it will definitely take me around 6 months. Do you know it takes only 6 months mimi nirudi niingie zoezi venye nilikuwa nafanya wakati wanacheza rugby? Itanichukua around miezi 6 nikuwa nimekonda kama mtu ako na ukimwi. Karibu niseme ukendi. Miezi 6 tu imetosha nikuwa nimekonda kama mtu ambaye ako na ukimwi. Nikai
Hey, ladies and gentlemen, good morning. Today tumekuja kuwaletea udaku.
Saa hivyo ndivyo nitakuwa nikiongea, but just know that is my body. So ndio nilikuwa naambia unakula mandazi venye tu unataka. Mandazi ikipita unataka kudona, alafu inafika mahali unaanza kutumia half a million kwenda ku lose weight, ati weke balloon kwa tumbo. Kuna watu kadhaa waliweka hiyo balloon. Wa kwanza ni Jackie Matubia. Matubia aliwekanga hiyo balloon. Haikusaidia vitu zingine. The other guy mwenye hii naonanga ikiwa funny. Hey. Hey. Naonanga ikiwa funny by the way. Do you know Kinuthia? Acha niwatafutie hiyo video ya Kinuthia. Hii Kinuthia hata yeye alinifurahishanga. Ati alikuwa ameenda kufanyiwa. Hey. Jamani, what is this? Oh shit, what is happening? Ngoja niwekee hiyo video ya Kinos. Kinos. Kinos alikuwa amefanya hivi, akaamua anataka kwenda ku lose weight. Official Kinuthia akaweka balloon na akatu explainia venye itamsaidia ku lose weight, lakini hakuna venye ilimsaidia. You know the difference between me and Kinuthia? Kinuthia maisha yake yote yamekuwa a big body. But me maisha yangu nimeishi kuwa mkonde. Sasa Nairobi imeniharibu. Nairobi kazi za ofisi zimeniharibu. Wakati niliquit rugby, hapo ndipo mambo ilichemkia. You know why? Because nilipata kazi ya ofisi, kazi ambayo ni kuketi, kufanya kazi. I'm sorry, I'm sorry. Ebu zima hiyo kitu jamani. Ngoja tafute. Niwatafutie hiyo video. Ati balloon. Yaani unaweka balloon kwa mwili yako jamani. Na unatuambia venye huku Hakuna kitu alilose. Watu wajikubali huku nje, tuache upuzi mingi. Angalia chenye unakula. Alafu jambo lingine, hebu jikubali uache upuzi. Ukiacha hao mambo ingine yote. My guys, wacha niwatafutie 1 minute. So this is it.
You just have to forgive me. I promised I'll do a sit down talk about the gastric balloon. Nitawauliza kule kwa Instagram what you like to know about it. So please make sure you go and follow me on Instagram. And I think even it's today or when you'll be seeing this video, I have a seat. Yeah.
Okay, let's cut that music off. Mziki huanga inatucost. Jamani. Anapimwa kgs alafu hii kitu inawekwa kwa nini? Jamani. Yaani hii kitu anawekwa na tube. Huu ni Kinuthia. Inawekwa na tube alafu inawekwa maji kwa tumbo inajazwa alafu inafungwa. Sasa hizi ni tabia gani jamaa? Hii hata sitaki muone. That's bad. So Kinuthia was the first guy ambaye alienda kufanya hii surgery. Si surgery, kutumia kapiri ya kulose weight, hakulose hata kitu. But mi naweza kuambia ni biashara alikuwa kuadvertise biashara hapo. Yeye alikuwa busy. Akatudanganya anaenda kufanyiwa hiyo kitu lakini haikuwork. Waya watu wote ambao waliwekewa hiyo kitu haikuwork. Akina Jackie Matubia, Kinuthia, wote hakuna, haikuwork. Haikuwork hata kidogo. Wadau. So Peter Mokaya amesema hivi, that is the natural body of Millicent Chebet, but social media pressure got the better of her. These celebrities will try show us how unbothered they are by body shaming comments, but keep it hearts as fuck. Okay, si mimi nimesema hivyo, ni watu wa comment section. This is 2 years ago. Jimmy Rotich Aego amesema Terence hinted he was to impregnate her, so I think she wants to undergo surgery for good pregnancy photoshoot. Clout is chasing costly. Okay. Hi. Diet and gym, my dear, no need for surgeries. So it's up to you to decide. So on 23rd November 2022, Millicent Chebet aliandika hivi kwenye kurasa yake ya Instagram: I already went for my consultation. I asked every question I wanted to ask. I asked if there was any other side effects, and they told me everything that I needed to ask, and I am glad that I'm not set and ready for psychologically go do the process. Millicent Chebet to undergo weight loss surgery procedure. So kama alikuwanga sure hiyo time anaenda kufanyiwa hiyo surgery, could that be the reason ambaye ako admitted to the hospital right now? Ama ana clout chase? Lakini haezi clout chase kitu kaa hii. This is a serious thing. Inaitangwa body goals. Body goals, my guys. Watu wanatafuta fine body. So ngoja. So Hezekia Bitange amesema hivi, if she will still have uncontrollable eating habits, that surgery will be in vain. Weight loss is so simple yet people complicate it. First start from the kitchen. The other, wacha nikwambie Hezekia Bitange, maybe wewe you don't know about these things. I think People have different bodies. People adapt to different things. So usiseme it's so simple. According to me, weight loss is so simple. I have done it before. I know the results. Hata sahi naweza ifanya haraka sana. But sometimes unaangalia unaona maybe job imekukalia venye huwezi enda hizo sessions, maybe huwezi enda kuireduce jamani. I think mine, the jungle way works better. Adventure works better for me. Huh? Na lazima ukuwe umegrow ili ufike a certain level ambao una create hiyo content ya adventure, which is mi naiangalia kikazi. So usiseme kwake itakuwa rahisi tena, si anajaribu kutafuta mahali atapata kado, huh? Akienda kwa hospitali kama hiyo, unajua itamdunga 1 point something, Kuadvertise aseme nilienda kwa hii hospitali nikafanyia weight procedure, weight yangu imeshuka to that particular age, huoni to hips tumegrow, sijui. Wadau, tunakuanga na haters wengine, ama huyu ni joker, huyu ni, I think huyu ni joker sasa. Anasema hivi, let your husband divorce you and see how quick, quick, quick you will lose your weight. Oh my God. Hata sasa quick inatusumbua kupronounce. How fun is that? How fun? Think about it. Jina quick inatusumbua kupronounce. Kama ni wewe ungefanya aje? Jamani. Wanjela wa Mabati Quotes. Huyu ako na jina inakaa venye inataka. Anasema, if I give my opinion on these issues, in fact I'm not criticizing or insulting kutusi anyone, just stating that I think or what it seems to me, because everyone is free to have their own opinion and advice, which cannot be forced. The only thing I want to tell you is that I forgot what I was going... Aki huyu ni umbwa. I'm saying that live on air. Huyu ni umbwa. Siwezi soma paragraph mzima ya hii comment ya Wanjera wa Mabati Quotes, alafu upate hii ni upuzi, ni yani na ametumia hii time yake yote kuandika hii upuzi jamani. Sasa watu kama hawa wanafaa kuitiwa nani? Hoja. Ngoja tuwaitie Janeko. Niwaambianga mtu akisumbua anaitiwa Janeko. Lakini Janeko PG. Janeko huanga anaongea vitu zingine hazieleweki. I don't like. Unakuja unajiswinda kwa mlango. Okay, unajiswinda. Madam unajiswinda. Nyakwar. Manyakwal. Najua lazima ufilter nini Nyakwar naenda kuwaambia. Wacha niwapatie Nyakwar hawa awachangamshe kiasi, alafu turudi kwa nini yetu.
Toa hiyo kofia inakaa kama ya Mturukana kwa kichwa. Ah, toa hiyo kofia inakaa kama ya Mturukana kwa kichwa. Ikae mzuri, toa ndio uwasalimie. Haya, toa.
Hapana.
Nywele yako ni mzuri mama, toa.
Hai.
Sasa
Nyakwar ukiongea polepole shida iko wapi?
hiyo kofia inakaa kama ya Mturukana kwa kichwa. Ah, toa hiyo kofia inakaa kama ya Mturukana kwa kichwa. Ikae mzuri, toa ndio uwasalimie.
Hii nchi tunakuanga na wazimu wengi, lakini wote hawakuangi Mathare. Nataka mjue hivyo. Tunakuanga na wazimu wengi sana, lakini hawakuwa. Sasa Nyakwar, lazima ushauti ukiongea jamani. Alafu unapatia chance Nyakwar, unataka kumuuliza swali, anaanza kupatia watu wa familia wao wote na line wasalimiane. Hey! Nyakwar, that is so bad. I hate that. That is so bad. Gadhe wa Thagisho anasema, I wish pale plus size hub wangekubali being overweight is no longer an thing. Loss of weight starts with less trips to the kitchen. By the way, What makes you add weight? Is it kukula? I don't think so. I don't think. It's eating some types of food. Sasa unakula chapati unadhania hutanuna jamani. Si hiyo ni kaa kuwa mjinga. Kula chapati at your own risk. Huh? Jamani. 12th October 2023. I already went for my consultation. I asked every question I wanted to ask Milly CHEBBY on cosmetic surgery. So, na kama Chebet alikuwa na hizi fikra za kwenda surgery hii kitambo, mbona hakuenda? Mbona amekuja kutupostia juzi? Why? Mbona asubuhi akatupostia akiwa kwa wheelchair? Is this particular information ringing a bell? Or, hey, what is that? That, hey, because hapa possibility iko, kuna possibility kubwa ilikuwa weight loss ndio imefanya Millicent Chebet akawekwa kwa wheelchair, akakimbizwa hospitali kufanyiwa hii surgery. I think so. Nyinyi hebu niambieni wadau, nyinyi mnafikiria ni nini? Huh? Because hapa wacha tuangalie tena hii wheelchair, kuna venye imenikalia funny, na sisemi funny ya kucheka. Yani inakaa kuna two details unaweza note ukiangalia hiyo wheelchair. Wheelchair, ngoja turudie tena wadau. And remember this 7 hours before that, Terence alikuwa ameandika hivi, God awe na wewe my dear, utakuwa sawa. Alafu ile post ambayo walikuwa wameweka hapo before that, walikuwa wameruka siku ngapi? Ngoja niwaangalilie. Walikuwa wameruka siku 2, hawakuwa wamepost kitu. Oh, siku moja. Walikuwa wameruka siku moja. So wakakuja
See you baby in a few.
Bye, Chebe.
It may take around 1 to 1.5.
Hii wheelchair tunaonyeshwa ikienda. So hatuwezi ona details za huko mbele. Hatuwezi ona kama ni procedure amefanyiwa hajafanyiwa. Okay. Tulieni kidogo. Kuna information hapa. Mi nikiwa mdogo nilikuwa nataka kuwa surgeon.
Then we'll be in the recovery for another maybe 30 minutes.
Sijui venye hiyo dream.
So estimated time out maybe 6:30.
Sawa.
Right?
Bibi.
Okay.
See you bibi.
Kuna kitu nimenote kwa hii video. Hii video si akienda kwa surgery room. Hii video ni akitoka surgery. So amepelekwa ward kupumzika. Kwa ward huanga unapelekwa na wheelchair. Jamani, because ukienda kufanyiwa surgery kama uko hali mbaya huanga unapelekwa na kitanda. Unajua yako ka kitanda? But ukikuwa umetoka surgery ama ule wa mama wamezaa, huanga wanabebwa na wheelchair. That's it my guy. It was a small detail kuijua but tushaijua. Ah, fuck. What made us too long hata kunote ka detail kadogo hivi? What? Ai jamani. Tumechukua time kubwa sana kujua kuangalia hii video na kunote.
Si kuenda anaenda surgery, ametoka surgery. But venye imeandikwa hapa na Terence, hapo ndipo imetuchanganya. Hatukuangalia video. What made me forget that I'm a journalist? Saa zingine ndio inaambiangwa, first thing as a lawyer, as a doctor and as a journalist, put your emotions away. Analyze the goddamn video. Wacha upuzi mingi. Don't look chenye wameandika sana. Analyze the evidence. Ah, fuck. Why? Mbona sikuwa nimenote hii information because tungekuwa mbali. But that's the reason wanakuambianga investigation inakuanga slow. That's it wadau. We thank God, hivi ndivyo Terence alikuwa ameandika. We thank God at all times. So hata mimi sikukimbia kuanalyze that statement because Terence alikuwa, you know, venye tuliisoma na venye nikaa tulikuwa wazimu emotional. Kuna upuzi kwanga inaingia mtu kichwa, unakosa kuangalia these small details. Oh my God. Terence alikuwa ameandika vizuri, we thank God at all times. Yaani tunashukuru Mungu siku zote. Huwezi kuwa ukishukuru Mungu na hujaenda surgery. Unamshukuru before uende surgery na hujui kama atatoka huko. So huwezi mshukuru tu, kwanza tu note hapo. So alishukuru Mungu after Chebet ameingia theater na akafanyiwa surgery na akatoka. Ah. My guys, note that. How our holiday has turned into a hospital visit to an emergency surgery. Yaani venye Easter holiday ya kwao imeenda ikageuka. Kumbuka the last video tulionanga walikuanga Eldoret. So maybe hii surgery imefanyika Eldoret. Oh my God. Oh my God. Oh my God. Do you know kwa nini nimesema oh my God? Walikuwa Eldoret na sijui kama mmesikia hizo saga za Eldoret. Mmezisikia? Okay. Kwanza tukatize story ya Terence kidogo tuingie Eldoret. Eldoret last week kuna story zilikuwa zina trend. Hata Citizen walileta hiyo story. Ya Eldoret Mediheal Hospital ambayo inauza figo za binadamu. Oh. Hey. Ngoja niwatafutie hizo news jamani. Hey. Sijui hata imeshi. You know the last video tuliona ya Millicent Chebet alikuwa Eldoret. Alafu Eldoret tukapata hizi news last week.
Report on alleged organ trafficking at Mediheal Hospital in Eldoret was altered to protect the institution. The report that was filed in December 2023 is said to have adjusted key findings, including one that showed that local donors were given foreign passports to pose as non-citizens, yet they were residents of Eldoret and neighboring towns. Stephen Letoo reports.
The Kidney Trade Syndicate probe took a U-turn after it emerged that members of the committee investigating the Mediheal case
Jamani, hiyo ndio story ambayo ilikuwa ina trend ya organ trafficking at Mediheal Hospital. Hey! Alafu mwanadada alikuwa Eldoret jamani. Hey, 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 ebu kidogo. Ngoja ni lazima niwakonfirmie kitu hapa. You know hizi news. Jamani, you should know chenye una consume. Lakini mbona celeb, si useme alikuwa nini alafu akatoka.
Mbona uchanganye watu, lakini nilikuwa nimesahau wewe ni content creator. That's the thing. Alafu nimeona Tuko wameweza kuupdate nini yao, wamesema 1 minute ago, Millicent Chebet and her family are at the coast having their time of the time of their lives, and the next thing is she is rushed to hospital. Hai, Tuko sasa nyinyi na sisi nani mgonjwa? Naona kama Tuko mmegonjeka jamani. Najua Tuko sometimes huanga wana report fake news, but tutajifanyia investigation. Si tutaenda kwa account yake tuone walikuwa wapi. But I think walikuanga Eldoret. Hiyo video nilikuwa nimeangalia yao, walikuwa Eldoret, hawakuanga Coast. This is what Tuko wameandika. This is oh, Chebet ameongea. Wait a minute. Kuna vitu si hebu tu add folder ingine hapa. Oja. To add. Lazima hii information tuipate yote yote. Hakuna kufichana. Tuko sometimes hawakuangi creative. Najuanga hivyo. Na hiyo video haikuwa ya leo because nimesikia mahali daktari amesema mtakuja kumchukua 6. Milly CHEBBY Sita. Chebet anakuanga na nakuwa na followers wengi. Okay. Sasa tuingie kwa account ya Millicent Chebet tujue amepost nini. Mara ya mwisho hakutuambia ni wapi alikuwa, but alikuwa amenyoa. Mara ya mwisho hakuwa ametupostia, alafu sasa iko hivi. Sasa hapa ndipo nakwambia hapa tumedanganywa something. It is again, but this time with our minion. Easter holiday is family time. Haya, let's family time begin. Alafu wanapost wakiwa airport, but unajua wamepiga picha nyingi sana wakiwa airport. I don't think so. Hiyo post hai add up. Ngoja niwaekee video hapa. Ngoja. Ukitaka kujua mtu mahali yako, tumia beshte yake ambaye hana kazi nyingi za online. This is 4 days ago. Lui family walikuwa wameandika hivi.
Tulia kwanza, relax, sawa, relax, relax.
We as go house
My guys, what up? What up? Chunga chunga usikanyage samadi.
everywhere.
Huyo ni Millicent Chebet anaongea the background, wakikuwa Eldoret kutembelea shosho yake.
Grandma.
Ulijenga nyumba poa sana.
Asante.
It's huge.
Nitengenezea gogo.
Hakuna stima.
So wadau, tumeconclude Chebet hakuwa Coast, alikuwa Eldoret. Sasa najiuliza, hii operation ameenda surgery amefanyiwa Eldoret ama Nairobi? Because Eldoret kulikuwa na saga ya this big hospital, but I don't know. So hivi ndivyo Tuko wameandika, Tuko wanakuanga waongo. Ngai. Ati if I had a chance, I won't walk past that theater, Millicent Chebet shared. Talent's Creative pampered his wife with words of encouragement as she was wheeled into the theater room for an emergency surgery. The couple was on vacation on Mombasa when Chebii was rushed to the hospital.
Chebet was teary and Kenyans assured her all would be well. Alafu hapa inaoneshana nani akilia. Sasa nimepata hoja. Ngoja ni DM tuko. Lazima wanipatie hii information jamani. Tende kwa website yao. Lazima nipate hii information. Acha niwaambie, information ikitaka kuipata lazima uende kwa blogs. You know tuko wanakuanga bloggers. And you should know the diff. Ala. Hapana, hapana. Hii video ni kubwa so si ya hapa. Tunataka hii story. So hivi ndivyo wameandika kwa website yao. Comedian Terence Creative shared a video of his wife Millicent Chebet in a wheelchair being taken to a theater. So hata tuko wako nje hawajui hiyo information. Si tumegundua hiyo video ilikuwa shared si ya Chebet akienda theater, ni ya Chebet akitoka theater, because she looked sedated. Si niliwaambia anakaa kama mtu amezirai. She looked sedated, emotional. Alafu alikuwa kwa wheelchair na drip mkononi. So kumaanisha alikuwa anatoka theater anapelekwa recovery ward. Alafu nikasikia daktari akiwaambia hapo at the background labda aanze kuona 6:30. 6:30? 6:30 obvious ni ya jioni. Hii video ilipostiwa asubuhi mapema. So nataka kusema Chebet alifanyiwa surgery usiku saa 2, saa 10 na huko saa 10, saa 9, 6 akatolewa, ndio Terence akaamua kupost hii video. I get it. Wadau, I'm so good in this. So ugonjwa yenye Chebet alikuwa nayo imetibiwa, so ashatoka. Ndio maana hapa unakuja unasikia ko wapi? Ndio maana unasikia Terence akiandika we thank God at all times, yaani tunashukuru Mungu siku zote kwa kuwa tulikuwa holiday alafu ikaturn kuwa ni hospitali. Wadau, hiyo tushajua. Keep praying for my wife Millicent Chebet. I love theater but not this kind of a theater. God first. Hivyo ndivyo Terence ameandika. So huwezi kuwa una joke, unaandika vitu za kujoke kama I love theater but not this is this kind. Alafu unajua bibi yako anaenda theater kufanyiwa nini? Lazima ikue alikuwa ametoka theater. Okay, sasa wadau, tushajua Millicent Chebet alikuwa ameenda wapi? Theater. Hatujui ni ugonjwa gani ama ni nini, lakini tuko na clue watu wangu. Kumbukeni zile post za 2022 na 2023, 2024 hakuongelea hiyo kitu. So 2022 Chebet alikuanga kila saa anasema ataenda kufanyiwa hii surgery, surgery, surgery ya lose weight, ya losing the weight. Wanabishana, wanabishana. Alafu nitawaambia hivi, walikuwa wanabishana but Terence maybe somehow alikuja akaagree akasema, hey, na umesema hii kitu ya weight loss mara mingi, maybe sahi this is the moment. You know mbona anasema hivyo? Kuna moment ambayo Terence alikuwa anaambiwa na Chebet, mimi nataka kuhama kutoka hii estate. Alafu Terence anamwambia, hutahama, tutakaa hapa kule Kwale. Yaani kunyesha kukauke, kule Kwale.
Umeelewa hapo? Inyeshe ama ikose kunyesha. Alafu tenants akakuwa compromised wakahama. So maybe hata amekuwa compromised waka undergo that particular surgery. Sometimes it happens. I get this. Bloggers wanawapostia story fake. Sisi tunakuja tu analyze, tunapata answer. So the thing is, was it surgery? Tuangalie hii video once more. Ni mimi naiangalia, nyinyi musikize. Oh. 1 minute. Tunaonyesha hiyo kapart, alafu tunaonyesha hii side ingine ya Terence. Wadau, this is bad. Alafu hapa tunaonyeshwa picha ya Terence ambayo kimevaa. Unajua ile kitu ya kichwa ya hospitali unaitanga aje? Hiyo kakofia unavaanga ukienda surgery room ama ukienda kuona mgonjwa ama mama meza. Ukienda ward. Lakini huku naona, juu naona hizi curtains. Hizi curtains hazikuangi kwa theater room. Alafu Terence amevaa vest. Huwezi kuwa umevaa vest alafu umeenda theater room, unapatiangwa ile kitu ya kujifunga. Tena huanga huingii ndani, huanga unaonea nje. I know these things, you should know that. I know people, I know people. Huwezi kuwa na vest. So this video amerelease wakati nani bado ana recover. So either hii surgery ilifanyika on Sunday or on Monday. I think it was on Monday. It was on Monday. Yeah, maybe walifanyiwa on Monday. Hapo ndio Terence akakuja akapost. Leo ni date? Leo ni Wednesday. Terence akaamuka akarekodi hii video akashikanisha na ile nini ya Sunday, wakapost leo. So Chebet kanapona. That's it my guys. That's it. That's it. Tena huwezi kuwa na Terence si yule mtu wa kukimbia na kurelease information to the public. Hey, jamani kumefanyika hivi. Huyu si yule familia ya Onjeso, Jeso, Jeso, Jeso. Ile familia tunajuanga kakitu kadogo hata mtoto aumwe na siafu. Oh my God, wanaanza kulia kwa mtandao. Sasa hii inakuwa 1 hour full video. Hivyo ndivyo wa Jesus wanga anafanya. Mbona tuwafiche? Au mtoto anaweza kuliwa na siafu moja ama nzi atembee kwao nyumbani, waanze kulia wakisema oh my God, guy, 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 this has happened, it is terrible. Alafu sasa waanze kuomba ile style yao shantarabakarakar. But I love those guys. I love those guys, by the way. I love them. Lakini kwa exaggerate, wanga wana exaggerate sana.
It's hard.
Kulingana na hiyo sauti ya Terence venye anasema it's hard. Huyo ni mtu ameamka saa hii. So my guys, this is the reason why Millicent Chebet amegonjeka. Tumeweza kutumiwa information yote na their management. So nataka kuisoma jinsi ambavyo imeandikwa. I'm sorry for this. So this is Millicent Chebet management venye wametuandikia. For a moment I thought the China trip Bo Milan. Okay, nataka kuwa explainia hivi. Sasa hii ni using Chebet's handwriting. For a moment I thought the China trip Bo Mira a Terence Jr. But wapi? After weeks of my periods delay, bro. So kwa wenye hawajashika nataka kuexplainia hapo juu venye amesema. So Terence na Chebet walikuwa wametembea China, walikuwa wameenda tour yao ya China majuzi hivi. So wakati walienda huko, after kupigana kitu ama after kukuwa in that particular happy moment, the coitus, you know, happy coitus, Chebet alidhania nikaa nimepata ujauzito, yani nimekuwa pregnant again. But wapi bro, sahi periods zimerudi and with the evidence of delay, the cramps have just reminded me of my high school days. I just teared down. Yani cramps. Sijui sasa mta-explainiwa hapo. Yani anasikia uchungu. Ah, wanadada, simu explainia hawa watu. Hiyo jina ni ngumu kwangu kuexplain. So hiyo ndio ilikuwa imefanya, yani ni periods zimekuja na uzito fulani ambayo imemfanya uchungu imezidi. So tumeshika hapo. Alafu sasa nataka tuendelee ile state. Sasa wametutumia statement nyingine na video. Oh, wacha nizime hiyo sauti. Tunaweza watch hiyo video bila sauti. Okay. Sasa hapa tunaona Chebet akienda pale theater. Anaingishwa theater vizuri, alafu unaoneshana hapo akilia. Sasa saa hiyo hakuwa kwa wheelchair, inaonyeshana akilia. Alafu sasa kuna hii ingine tumewekewa hapa ya akiwa kwa wheelchair, alafu imeandikwa hapo, Thanks you family and gang gang for your prayers and support. Keep me in prayers. I have a testimony cause God is in control. I'm doing this very scared but won't let it go of hope and trust in God. Hiyo si itashinda nikiwa explainia wale welevu mta understand haraka haraka. Okay, alafu sasa kuna hii statement ambayo imereleasiwa na ili niweze kusoma niliwaambianga laptop inakuanga na tu details twingine tudogo tudogo. Wacha tusome. This is the official statement on Millicent Chebet's health. Ni wao wameandika, si mimi. Wadau, the official statement inasema hivi: We would like to inform the public that Millicent Chebet, a beloved content creator and public figure, recently fell ill while on vacation with her family and was required to undergo emergency surgery. We are pleased and thank to God to report that the procedure was successful and she is currently in recovery, surrounded by some of her family and some true friends and receiving the best possible care. We sincerely thank you and thank everyone, including our online family, Geng Geng, who have reached out with prayers, words of encouragement, and financial support during this challenging time. Your love and generosity have meant the world to Milly CHEBBY and her family. We kindly ask for your continued prayers as she focuses on the healing journey, and we request privacy as she continues her journey of full recovery. So wadau, sahi kwanza msipige hizo simu zenu. Hey, ako aje? Kwanza mabloggers msipige simu. Pigieni management, na kama hamuna connection na management, tulieni, muache muhahi, muache muhahi mingi. That's it wadau. Hiyo ni official statement from the Millicent Chebet's management. Tumeweza kuangalia hiyo. Acha kwa vitu zenye tumetumiwa tuangalie tuone kama kuna kitu ingine mnafaa kujua. Kwa picha nitakuwa nikiwaekea hata video wakati ilianzia, kuna picha zilikuwa zinacheza cheza hapo. And otherwise that's the case. Although hizi vitu zote nitakuja tena niwaekee. That's it wadau. I think nishawapatia a good reason to subscribe, because in the next video we'll be talking about all this. Oh my God, it is harsh. So hiyo ndio information yenye hamuko mmepata. Hii information nimewapatia huwezi pata kwa mabloggers wengine.
Najua tumewaanalizia hata video venye kulienda. Huh? How sweet of that, of us being that so sweet. That's another reason for you to subscribe. Jamani. Na hii story tumepost kwa our blog. Alafu unaonyeshwa picha hapo ya oi. Hata anatoa machozi. So sad. It's so sad. Quick recovery jamani, utapona, usijali. Utapona. Karibu niwapatie story nyingine hapa lakini hii. That's it wadau. But before that kuna udaku tulikuwa nataka kuwapatia ya familia moja ambayo ya maadui ambao wanataka kuwamaliza. Sijui kama mnasikianga ile wimbo wanataka kuwamaliza baba, wanataka kuwamaliza, wanataka kumamamamala. That's it from me. But before that, this is not a theater.
Maombi. Guys. See you baby in a few.
Bye, Chebe.
Kuna two details nimeangalia hapo nikaona okay. So the moment ambao Terence amerelease hiyo video, Chebet alikuwa ametoka wada shati bora na kila kitu iko poa. Oh yeah. Okay. Mungu tu amlinde, mahali tu kwa mgonjwa Mungu awalinde. Sasa tuondoke hiyo story. Kuna story ambayo watu wengi wamekuwa wakisema ati familia inazushiwa zushiwa, watu wanajaribu kuwaingiza, sijui wanajaribu kuwapeleka kwa Illuminati. Mambo ni mengi guys, mambo ni mengi huku nje, sijui information iko wapi. Nataka tuende tupunge hewa pale nje, tutoke studio tupunge hewa kidogo ama tusikize. My guys, this is it. My good name is Anthony Njenga na hapa ni EMK, yani EVE Media Kenya, kituo nambari moja kinachowaletea habari na stories zinazo trend mara kwa mara. So make sure umeweza kulike, kusubscribe na kushare. Lakini wadau, hatujamaliza. Nataka usikize hii story before afu tumalize video. Tuonane. Bye bye.